Comments ni nyingi na kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na Diva, Diva hivi, Diva vile, si ana sura ngapi, si
Tatizo nyota, guys. Tatizo nyota. If people are not talking about you, you're just dead and gone. If people are getting, wanapata mikataba, tuwapata matangazo kwa sababu tu wanakuongelea. Who is the brand here? I am the brand. Ama show yako inapata comments nyingi na likes na views kwa sababu unaniongelea. Who is the brand here? I am the brand here. Tatizo nyota, guys. Nyota sio kila mtu anayo. Kwa wengine tu Mwenyezi Mungu katubariki, karama tumebarikiwa, alhamdulillah. Kwa wale wanaoniongelea naomba muendelee kuniongelea, hata mnitag, waniongezee followers. Ukisi kunitukana nitukane dada, mwagika, ila one thing ni tag uniongezee followers. I don't care about those people. Like, mi nimesoma journalism, nimesoma shule, nimekuwa kwenye industry for 16 years in a row. Mimi have been trained, we mi nimekuwa trained. Ay, mi nimekuwa trained, I'm telling you this. Yani nimekuwa trained kudeal na negativity ambazo unaziona. Nimekuwa trained kudeal na watu. Ndio maana wanasema regardless of whatever's really going down, utaniona naenda kazini, nafanya kazi, nacheka, naendelea maisha yangu. Wengine wasingeweza. Mimi nimepitia vitu vingi, au labda sasa hivi napitia situations nyingine. Lakini look at me here, looking pretty as hell. Kwenye kazi yangu nasimama kwenye kazi yangu. Mimi ni mtu ambaye whatever in life I'm like, ah man, everything happens for a reason. I live, I survive, I'm a survivor mimi. Mimi naishi. Kwa hiyo unajisumbua, kuna unaniongelea, unanitukana si Diva sura 290, mstari wa 295. Yes. A woman lazima awe na a lot of faces. But at the end of the day, kama ni filter na weka filter tukuone. Kama ni uzuri, look at this. Pretty. We.
Tumiaga gharama kiasi gani kwa wiki kufanya mwili wako uwe safi hivi? Maana wakati mwingine najua mnafanya massage, unafanya manicure, sijui nini zile.
Pedicure and manicure. Na kwa sababu tu ya kazi naofanya, inanilazimu karibia kila siku kupendeza. Na it's not about kuwavutia watu, it's about myself. Nilikuwa nazungumzia self love, guys. If you learn to love yourself, you treat yourself with love, respecting, you get a good look, you get a look good for yourself. You know what I'm saying? It's just like that. So lazima upendeze kwa ajili yako mwenyewe. And me, I just love looking beautiful and all that. And I love looking like this kind of diva that she is right now, presentable all the time. So I'm spending a lot of money, yes. Na mimi
Kama bei gani hivi?
kama binadamu nina madeni, mimi kama binadamu nina matumizi. Kwa hiyo huwa na categorize, leo nitamlipa huyu, katika huyu nitamlipa kiasi fulani, kesho kiasi fulani, kesho kutwa ni siku yangu ya kutoka. Hela yangu imeingia biashara, nitalipa majukumu ya biashara, nitalipa rent, nitalipa apartment, Airbnb. Huyu nitadeal naye siku fulani na invest kwa ajili ya hiki na hiki. Kwa mimi I have a plan kwenye maisha, siishi tu ovyo. Lakini mwisho siku I'm spending a lot of money on myself kwa sababu inanilazimu on a daily basis for me to look pretty like this. You know what I'm saying? Like kama siku nimeenda pale the spa by Lily, nilikuwa na rafiki yangu, nimwambia leo nakuspoil. Tumetoka pale, we spent a lot. Ilikuwa tu kucha miguu, pedicure and manicure. Lakini I'm about to go there again for massage, for a deep facial cleanser. So sometimes I'm like, babe, I have this babe. I'm like, babe, kidogo, I need this and that. Nini. Kwa sometimes when you go out, unaweza ukatumia a lot of money ukianza kuhesabu. Ukianza kuhesabu, kwa sababu nikianza kuhesabu tu last week nimetumia a lot of money.
Kwa ajili ya mwili wako tu.
Ni lazima. Hapa yenyewe nimeona kuna madaktari wanatoka sijui nchi gani wanakuja Aga Khan Hospital. Nimeuliza, nimwambia nataka nifanye tummy tuck, I want to do a facelift, lift, sijui, I want to do a nose job, I want to reduce my boobs, like I want to do this and that, how much is that? Wamenitajia. So I'm like, okay, ngoja niangalie kipi kati ya hivi nitafanya, au kipi ambacho sitaweza kufanya. So I'm like, naishi vile ambavyo naona ni sawa kwangu kuishi. So I don't care who's saying whatever because these people are not paying for my bills. Watu ambao they are helping me pay my bills, umeona basi nazungumzia matajiri. Diamond Platnumz.
So kufanya surgery.
Nilikuwa nafikiria kufanya tummy tuck.
Okay.
Nilikuwa nafikiria kufanya tummy tuck kwa sababu mimi nina matatizo ya tumbo sana. Mimi nilifanyia operation ya kuondoa yale myoma yanaitwa manyama yaliyoota tumboni ndani makubwa ambayo yalitokana na fibroid. You understand? Kwa hiyo ukishatolewa yale, tumbo lako haliwi in shape. Haliwi in shape like that. Ili tumbo lako liwe in shape, unabidi ufanye sana mazoezi, ujinyime kula. Why would you go through that wakati you can have a surgery? With the tummy tuck, yeah.
I'll just, yeah, and I want to do the tummy tuck, a completely tummy tuck.
Unaenda kufanya surgery ya tumbo.
And I want my tummy to look flat and all that.
Hujisikii kuongeza shape kidogo?
Hapana, mi nina makalio nayo.
Ah.
Ya nilionayo yananitosha. Sitaki kwenda kuwekwa madude masilicone, sema vitu gani, sitaki.
Lips.
Lips zangu ziangalie hapa naenda kuongeza nini? Lips zenyewe denda hizi hapa.
Diva mistaki.
Wewe angalia lips zangu vizuri.
Lips?
Denda.
Bwana bwana.
We.
Hatari.
Mimi kwenye lips, I have beautiful lips, I have beautiful eyes, I have beautiful skin tone na ngozi nzuri. Lakini tumbo langu lazima niende nikalifanyie tummy tuck. Yaani lile linabanwa hivi kama zari. Cha! Alafu ukishabana, unajua ukishafanyiwa tu tummy tuck, automatic kiwowo kinachomoza hivi.
Bwana hatari.
We! Hatari. Ila kwenda kuongeza makalio ile, sitaki. Kuna watu ungeona kwenye TV, yani au kwenye Instagram vile walivyo shape zao, I'm like no, no, hell no man. I'm sorry but nah. Sipendi makalio makubwa. Sipendi kabisa. Hata size ya kati sipendi. Napenda nilivyo, the way my body is.
Hutaki kuwa kama Kim Kardashian hivi hizo.
Hana makalio makubwa yule. Nafikiri makalio yake na yangu yako sawa. Ni kwamba yule kama ndo kama hivyo tummy tuck, kwa tumbo kwa sababu jembamba linampa a shape. I just love the body like Beyonce has. I love the body like Nicki Minaj has. Like that kind of body ambayo hata ukienda toilet you're very comfortable with yourself. Sasa ingine unaangalia mtu like, oh my God, what is this? What is she having, man? Is she even going to the toilet? Like, what the hell is this? You know what I'm saying? I'm like, damn, I'm not going to do this shit, man. I'm very satisfied with my body. Just want to do the tummy tuck. I want to do like tummy tuck. I want to remove a little bit of double chin here, which apparently they do it in Tanzania. I'm like, damn, the things that I'm going to do, the things that I'm going to fix, but the things that I'm not going to fix. Na vitu ambavyo mimi nafanya havina athari. Cosmetic surgery is any like, ni urembo wote. Lakini mimi I don't want to go through like risk. The tummy tuck doesn't give you the risk. Removing like the double chin doesn't really give you the whatever the effects. There's no side effect to that. I'm like, damn, I think I'm going to do that. Nimeona body ya Gigy Money. I'm like, damn, baby, that body is a killer. You know, that body is really a killer. So I want to do something like that. I want to have that, like the Gigy Money shape. I want to have that Gigy Money shape. Au Nandy, the way her body is right now. I love that. You know, so I want to have something like that. Yule Lily, it's probably Lily, alisema anakuja na kitu ambacho kitamfanya in a month mtu lose weight.
Sema
And I want to have like this Nandy type body.
Sema
I want to have this yummy type of body. Kwa sababu nilikuwa na ule ya, lakini my favorite katika wote Gigy ni mtamu all the time.
Gigy Money type.
Ni mtamu all the time. Zamani alikuwa mnene, still alikuwa na shape. Akapungua akawa ana shape nzuri, ana skin tone nzuri. Kwa hiyo mimi ninavyoangalia I'm like, damn, I want to have them. Nimwambia babe, I want to have that body. That one I want. You know? Yeah, amekuwa very pretty baby. Looking Mama Myra, that body is a killer.
Mama Myra.
Bang, bang. So I want to have that body for real. Na nikisema tufanye all the diet, if I go through all the diet, through all the, oh God, I don't want to do that. If kuna unaweza ukalipa dola 5,000, 4,500 to have the tummy tuck like that, I'll go for it.
Okay. Diva, toa ulimi. Fanya hivi. Tena, tena. Tena.
Ah, this one, eh?
Hiyo ni nini?
Inaitwa pressing.
Ah, manake nini?
Hiki ni kipini cha ulimi ninacho kana miaka 12 sasa hivi.
Hakikuumizi.
No, not really. Tena kilikuwa cha silver nibadilisha cha gold. I was like, I wanna have the gold.
Hii ni special, kazi yake ni nini kwenye ulimi?
Urembo tu mimi kwangu.
Ah.
Lakini pia mambo ya chumbani yana muhimu sana ukiwa nacho hiki.
Ah. Mambo ya chumbani unamaanisha?
Mahaba ukiwa na mwenza wako, there's a way that you can kiss him or the way that you can lick his body or whatever with this. It's just giving you the smooth ride.
Ah, mambo la vidavi.
Lovey dovey.
Kwa heri Diva.
Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.